Anamuuliza mwalimu, nawezaje mimi na uzee huu kuingia ndani ya tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Yesu anamwambia Nikodemo, kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa baba yako ndiyo wewe, kwa mama yako ndiyo wewe. Kama familia yenu ilikuwa na mambo na mambo ya kimizimu na mambo ya makafara, ndiyo wewe. Lakini unapokubali kuzaliwa mara ya pili, maana yake ni lazima hiyo kiti cha enzi cha mizimu ya mababu na mababa na mashangazi na wajomba ukibomoe. Yesu anasema katika Yohana sura ya kwanza, wote waliompokea Yesu, mstari wa 12, wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa tunapoendelea na imani, lazima tuchukue hatua ya kubomoa viti vya enzi, kupigana na viti vya enzi. Maana yake unapotangaza mimi ni Mkristo, nimeokoka, maana yake umetangaza uasi dhidi ya mizimu, umetangaza uasi dhidi ya matambiko, umetangaza uasi dhidi ya makaburi ya mababu na mabibi. Hautaenda kuinama tena. Sema amina. Sema amina. Kwa kila familia, kwa kila kabila, kwa kila ukoo kuna kiti. Viti hivyo huleta aibu, viti hivyo huleta magonjwa, viti hivyo huleta taabu, hasa kwa watu Mungu ambao hawaviinamii. Na unaweza ukashangaa mtu ameokoka, mtu ni Mkristo, anasali, anafunga na kuomba, lakini mambo yake hayaendi kwa sababu ya kiti. Twende Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 27. Unaona kiti cha enzi cha umaskini. Mahali pale unamwona Gideoni. Gideoni anatokewa na malaika wa Mungu, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Gideoni anamwamini Mungu, anajenga madhabahu ya Mungu aliye hai, anaita Jehova Shalom, kazaliwa mara ya pili. Lakini Mungu anamwambia Gideoni, kisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 27, anamwambia nenda kabomoe madhabahu ya baba yako, madhabahu ya mama yako, madhabahu ya Yoasha aliyoisimamisha. Beba sadaka ng'ombe miaka miwili, uende ukabomoe kiti kile cha enzi cha baba zako na mama zako. Maana yake kwenye familia ya Gideoni kulikuwepo na mungu anaitwa Baali na Ashtoreshi. Ashtoreshi huyu aliabudiwa. Ingawa aliabudiwa, bado watu walikuwa na njaa, bado watu walikuwa ni maskini. Gideoni alipoamua kumwamini Mungu, ilibidi abomoe. Na jioni ya leo mbomoe Ashtoreshi wako. Ndio maana Biblia inasema wana wa Israeli walipookoka, Mungu aliwaambia itoeni miungu mlionayo. Wakatoa miungu ikachomwa moto. Ukienda Matendo ya Mitume 19:19, watu waliotumia miungu, watu waliotumia vitabu vya uganga, watu walioabudu miungu walileta vitabu vyao vikachomwa moto. Kwa watu waliotumia vitu vya uganga, kuna watu tumetokana na vitu vya uganga, tukavishwa aibu za uganga. Leo ni wakati wetu sasa wa kuvua hizo aibu za kiganga zisiwe kwenye maisha yetu. Kisoma Biblia, tuenda kitabu cha Mwanzo, unamuona Yusufu anaingia Misri. Farao anamwambia Yusufu, ile Mwanzo 41, kuna kiti cha enzi cha utumwa, kutumikishwa. Una mali yako lakini unazalisha kweli kweli, Una mali yako lakini unawaingizia watu wengine pesa. Una mali yako lakini unatajirisha wengi, wewe lango la fedha. Yusufu alipokwenda kwa Potifa, Potifa alitajirika. Farao alipoona Yusufu ana kiti ndani chenye kuleta utajiri, akasema kuanzia leo, kwa neno lako Misri itatawaliwa, kwa neno lako Misri itatawaliwa, kwa neno lako watu wangu watakwenda, lakini kwenye kiti cha enzi nitakaa mimi Farao. Kwani hakumkabidhi kiti? Kiti ndiyo utawala, kiti ndiyo miliki, kiti ndiyo nguvu, kiti ndiyo mamlaka. Ndiyo maana Yesu anasema Mathayo 16:18, huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu, milango ya giza, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa hapa tunaona Yusufu akatumika miaka ya kutosha mpaka anakufa. Yusufu hakuwa na ardhi. Na Yusuf kafurahia. Yusufu alikuwa na waziri mkuu, waziri mkuu hana ardhi. Mali yote, fedha yote, dhahabu yote aliyokusanya ilikuwa ni mali ya Farao. Wangapi wananielewa? Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa bosi kazini, unaweza ukawa na nafasi, unapigwa pigwa begani, unapandishwa cheo na mishahara, lakini umiliki chochote. Kwa nini watu wengi hawamiliki? Ni kwa sababu kuna miungu inayowaondoa kwenye kumiliki na kuwafanya wawe watumwa, lakini wanaiba pambio. Farao akamwambia Yusufu, leta na ndugu zako, baba na mama wote wakaenda Misri. Yusufu akafa akazikwa, Yakobo akafa akazikwa, kizazi cha kwanza kikafa kikazikwa, cha pili kikazikwa, cha tatu kikazikwa, cha nne ndipo Mungu akashtuka. Sema amen kwa jina la Yesu. Kizazi cha nne, mwaka wa 400. Lakini mwaka wa kwanza watu waliishia kwenye chips mayai tu. Wakafa. Waisraeli ni watumwa, hawana kitu. Kisoma Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili unamuona sasa, Biblia inasema akainuka Farao mwingine ambaye hajui cha Yusufu wala cha nani. Huyo ndiye aliwaonyesha wana wa Israeli kwamba walipo sio kwao, kuna kitu. Akawatesa wana wa Israeli, akawatumikisha wana wa Israeli, akawanyonya wana wa Israeli mpaka wakalia, kilio chao kikafika mbinguni. Sijui kama unanielewa. Nataka mama, baba, ujitambue wewe ni Yusufu kwa Farao. Unaweza ukawa lango, wenzako wanaendelea, wewe ndio unayefanya waendelee. Na kwa sababu wameshajua wewe ndani mwako kuna kitu, lakini ujitambui, wanakuweka kwenye mlango na unakaribisha wateja. Jembe letu, naitwa jembe, lakini huna kitu. Leo nenda kaliangalia kanisa la Bwana, ndo maskini. Si kwa sababu tuna roho za kukataliwa, hapana. Kuna watu wanatumilia, wanakula kwa niaba yetu, wanamiliki kwa niaba yetu. Leo natangaza waliokumiliki wanakwenda kumiliki. Biblia inasema Bwana akamuinua Musa kutoka sura ya 3, akamwambia hapa lazima zipigwe. Nimesikia kilio, watu wanalia. Nimesikia njaa, watu wana njaa. Nimesikia magonjwa, watu wanaugua, wanateswa na Wamisri, wanawarogaroga, wanawasumbua. Anamwambia Musa, nenda. Haleluya. Utasoma pale Kutoka sura ya 4.
Sura ya 6, sura ya 7 mpaka sura ya 12. Musa akaanza zoezi la kupiga viti vya enzi vya Farao. Yale mapigo 10, kila pigo lilikuwa linapiga mungu mmoja mmoja. Nilishawahi kufundisha habari za miungu iliyopigwa, lakini pigo la mwisho, pigo la 12, alipigwa mungu wa Misri. Ukisoma pale anasema akafa mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyekuwa anaandaliwa kukaa kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Mama, baba, hautaondoka kwenye mikono yao kama hautajua Farao wako aliyekaa kwenye kiti cha enzi ni nani. Bwana akawaambia, hii ili muondoke, kila mmoja andae sadaka kifamilia, sadaka wa Pasaka, Kutoka 12. Andaeni sadaka kama alivyoambiwa Waamuzi Gideoni sura ya 6, andaa sadaka kama alivyoambiwa Elia Mtishbi, Wafalme wa Kwanza sura ya 18, wakaleta ng'ombe kama Yohana 3:16 alivyokuja Yesu kuwa sadaka ya ukombozi. Hapa ni lazima uwe na ufahamu. Mungu anamuinua Musa. Musa wako ni nani? Nani atakaye kutoa hapo ulipo? Inawezekana wewe ni Musa wa familia. Inawezekana wewe ni Musa wa uzao wako. Inawezekana wewe ni Musa wa ndoa yako. Misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Tunataka Musa, sio Yusufu. Yusufu katuingiza Misri. Inawezekana Yusufu ni mama yako, Yusufu ni babu yako wa ukoo, alikuingiza huko. Lakini nani anayekutoa kwenye utumwa? Ni Musa. Leo unaweza ukawa na furaha kwa sababu baba yako yupo na mali, baba yako akifa kila kitu kimekufa. Wangapi hapa wamezaliwa kwenye familia nzuri na sasa hivi wanakula vumbi? Inawezekana ulikula kwa sababu Yusufu alikuwepo. Yusufu akiondoka anaondoka na kila kitu. Kwa lazima tunapoomba tujielewe sisi ni akina Musa ama akina Yusufu. Kama wewe ni Musa, ni lazima sasa utake fedha, utake dhahabu. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, utake. You must. Akawaambia Musa, watu hawa walizalisha fedha, walizalisha dhahabu, hawakumiliki. Waambie waanze kuzidai, watake fedha kuzimiliki, watake mali kuzimiliki, watake faida kuzimiliki, kwa sababu kiti kilichokuwa kinawashikilia na kwenda ukipiga. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Kama unahitaji kupewa, piga goti. Tumetangaza maombi ya siku tatu, Ijumaa tarehe 14, Jumamosi tarehe 15 na tarehe 16 zitakuwa ni siku tatu za kuviringisha aibu ya Kimisri, aibu ya utumwa, aibu ya magonjwa, aibu ya ufukara, aibu ya kansa, aibu ya kisukari, aibu ya kutokuolewa, aibu ya kutokumiliki, aibu ya kutokusoma, aibu ya kutokuendelea, aibu ya kufilisika. Tunakwenda kuiviringisha. Anayenielewa aseme amina, asiyenielewa nyamaze. Tingisha aibu. Ziko aibu nyingi. Wana wa Israeli walipotoka utumwani, wanafika eneo linaitwa Gilgali, Yoshua sura ya 5 ama sura ya 4. Bwana akamwambia Yoshua, leo nitaviringisha aibu iondoke juu ya watu wako. Hawawezi kwenda Kanaani wakiwa bado wamefunikwa na utumwa. Waombe waviringishe aibu, waombe waviringishe aibu. Na Ijumaa hii.